Mjomba, sio mchezo. Yesa, yesa, yesa. Yeah, yesa tena. Yesa, yesa, yesa. Yeah. Mjomba, katika siku ulizonifurahisha sidhani kama ipo kama leo. Yaani leo mjomba ndio umeuzilisha kabisa ule wanaume wako. Unajua mimi siku zote nilikuwa najiuliza, hivi huyu mtoto wa dadangu yupo kama mimi? Lakini mjomba, leo umenijibu, umenionyesha kwamba wewe kama mimi. Yaani mjomba, kwa kifupi, hata kwenye timu yangu mimi nikicheza namba 6, wewe unaweza ukacheza namba 8.
Lakini mjomba, mimi sijalewa.
Achana na masuala ya kulewa mjomba. Yaani nimekwambia hivi, umenifurahisha vya kutosha. Na hapa sasa hivi nilikuwa naelekea hivi, lakini siendi tena. Tunatoka mimi na wewe mguu kwa mguu, hata chakula chako cha mchana leo juu yangu mimi. Twende mjomba wangu.
Mwanangu, nyie mmeshakuwa yatima, hamna baba wala hamna mama. Sasa hivi inabidi mshikamane. Inapotokea jambo lolote lile, muwe na umoja. Cha Mfinanga kiwe cha Kamote, cha Kamote kiwe cha Mfinanga. Nimeongea na mjomba wenu kule Morogoro, Bwana Ndaga. Nimemwambia kwa sababu mazishi mmefanya Morogoro, basi kuhusu hitima wawape nyinyi vijana mfanyie huku nyumbani, kwa sababu kama mnavyojua mama yenu kaisha hapa muda mrefu sana, ameishi na watu vizuri mno. Nachowaomba ni kitu kimoja tu, piteni kwa marafiki zake wote, ndugu jamaa na marafiki, mwatangazie kama alikuwa anawadai basi inabidi walipe, kwa sababu ndio sheria dini inavyosema. Lakini pia kama alikuwa anadaiwa, vile vile watoe taarifa. La mwisho, marehemu inabidi afanyiwe dua. Nachowaomba, piteni kawapeni taarifa wote, ndugu zenu, marafiki zenu, kila mtu, Ijumaa hii wakusanyike pale nyumbani tuweze kufanya kisomo ili Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu za kaburi huko aliko marehemu. Nadhani nimeeleweka.
Mjomba, umefanya jambo la maana. Kwa nafikiri hili halina tatizo, utafanya kama unavyotaka, kila kitu kitakuwa sawa.
Mjomba, mimi cha kwanza kabisa labda nitangulize shukrani. Unajua nyinyi ni wajomba mfano wa kuigwa. Yes, mmetupa ushirikiano katika hili swala mpaka sasa hivi, hamkuweza kutuacha, haijalishi tupo kwenye magumu kiasi gani. Kwa hiyo mimi niseme shukrani wajomba zangu.
Basi sawa, nachoomba sasa hivi mkape taarifa, alafu mimi naandaa baadhi ya mazingira Ijumaa hii tuweze kukamilisha dua inshallah.
Chap chap kihuni, chap chap kisela, chap kialiko, chap ile kigangsta, chap kiharakati, chap tafuta mahela, chap kialilize sia ina kumbwela, chap chap kinunda babake ile. Unavyojua wewe, acha balia usiku si weke, punguza mapepe, stop we no makeke, rudisha mwelekeo wewe usitetereke.
And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I see you.
Mtu mmoja nampenda kwenye maisha yangu, ana umuhimu mkubwa sana kwangu, ni sawa na sabuni kusafisha mwili wangu, si mwingine ni wewe.
Forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me fall. It is never easy. I'll follow you.
Wala sio shibe, hiki kitambi cha mapenzi, wala sio shibe, ilishekula mapenzi. Msinione nang'ara, usimkorogo ni mapenzi, siwaringishi, mimi napendwa ile kishenzi. Oh, mimi nikipenda vizuri, mapenzi feki sina, niamini mchumba nitagandana nawe. Ukinipenda vizuri, hata kiburi sina, niamini mchumba nitagandana nawe. Tutagombana mpenzi, ila kuachana nawe
For now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all. I let my guard down, and then you pulled the rug. I was getting kinda used to.
Ya Nabi salam alayka, ya Rasul salam alayka.